Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddini wa ba'd. Ndugu yangu mpenzi mtazamaji, baada ya kumshukuru Allah subhanahu subhana na kumtakia rehma ya ziada kiongozi wa umma huu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, karibu katika kipindi chako pendwa cha UJUE UISLAMU ndani ya Mukhtari Online TV na Mwale Online TV. Leo nimekuletea Alhabib Alsheikh Alsayid Almuazzam mudir wa Madrasat Alfalah Kontena Mivumoni, Sheikh Omar Ibn Salim Al-Mukhtar. Inshallah amekuja na mada yetu nzito sana. Kabla ya kuwa kumaliza utamu wote, nimpe nafasi aweze kuwasalimia. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama alivyonitambulisha ndugu yangu al-akhi Sheikh Abdallah Ali Mwale, mimi kwa majina ni Ustadh Omar Mukhtar au Omar Salim almaarufu Omar Mukhtar, ambaye ndiye mwalimu mkuu wa Madrasatul Fallahi Mivumoni Kontena Madale, Dar es Salaam. Naam.
Naam, karibu Sheikh Omar, karibu sana. Hapa tuko live kupitia Mukhtari Online TV pamoja na Mwale Online TV. Tumekuja kuhabarisha umma wa Kiislamu. Kama unavyojua Sheikh Omar kwamba ulimwengu ulikofikia sasa hivi ni kwamba watu wengi hawana muda wa kusoma, kukaa madarasani wakasomeshwa, lakini muda wa kukaa kwenye mtandao wanao. Kwa hiyo ili wasikose vyote, basi wapate nafasi ya kusoma kwa mujibu wa mtandao. Kwa hiyo Sheikh wangu, karibu sana, karibu sana, lakini pia muendelee kutuombea dua, channel yetu endelee kukua zaidi, lengo ifike mbali na kuelimisha watu zaidi na zaidi na zaidi na zaidi.
Shukrani sana, asante, asante sana, inshallah, shukrani sana,
Karibu sana Sheikh Omar. Naam, Sheikh Omar, leo mada yetu kubwa ambayo nimeplani kuzungumza na wewe, uwaambie Waislamu au wahabarishe Waislamu walioko ulimwenguni, si Tanzania, ulimwengu mzima, utuambie, je, ni yapi mambo ya kujipamba nayo kama muumini wa Kiislamu, kama Muislamu, ya kujipamba nayo yale mambo ambayo baada ya hayo kuna mengine yanakuja huenda kwa mujibu wa Uislamu. Ni yapi ya kujipamba nayo wewe kama Muislamu, yakija yale ambayo yamekuja yale ya mwanzo, yakija mengine ambayo ni mbadala wake, ya kukuta umenufaika na yale ya mwanzo. Karibu Sheikh.
Asante. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Sheikh Abdallah, swali hili ni swali muhimu na ni swali kubwa ambalo umeuliza kwamba ama kutaka kuufahamisha umma wa Kiislamu kwamba ni mambo gani ambayo Muislamu anatakiwa kujiandaa nayo kabla ya mambo gani ambayo yanakuja.
Ndio.
Kwa kulijibu swali hili, tutaangalia hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ambaye yeye Rasulullah sallallahu alaihi wasallama kwetu sisi ni kigizo chema.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Sasa.
Tunaishi maisha yetu kwa kumuiga yeye, tunaendesha harakati zetu kwa kumwangalia yeye alikuwa akiishi namna gani.
Sasa.
Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika hadithi yake, maneno yake matukufu, anatuambia ightanim khamsan qabla khamsi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ametutaka sisi waja wake, waja wa Mwenyezi Mungu ambao yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama amekuja kutuletea Uislamu na kutuletea maisha ambayo tunatakiwa tuishi ndani ya Uislamu. Sasa katika swali hili maelekezo yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia tujiepushe na mambo matano ama tufungamane, tuneemeke.
Sallallahu alaihi wasallam.
Imekuja ightanim, yani tuneemeke na mambo matano kabla ya kutufikia mambo matano.
Sasa.
Kwa hiyo jambo la kwanza Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ambalo ametaka tuneemeke nalo kabla ya kufikia lingine, la kwanza amesema hayataka kabla mautika, mwanadamu uneemeke, yani wakati uhai wako upo, pumzi unayo, unaishi, uwe unanufaika na ile afya ambayo unaitumia kwa wakati ule.
Sallallahu alaihi wasallam. Sasa. Sasa.
Kwa Kiswahili kifupi, bimaana uzima uliokuwa nao.
Sasa.
Anasema hayataka kabla mautika, uneemeke na uhai wako kabla ya kufa kwako.
Sasa. Sasa.
Kwa sababu ukishakufa huwezi kufanya jambo lolote ambalo ulikuwa unalifanya.